Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Karibu sana. Fahamu kwamba siku ya leo tunaenda kuambia kuhusiana na ishu ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi. Mchezaji huyu tulimuona aliweza kuwekwa katika orodha ya wachezaji ambao wametemwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Na hii ilitokea kwamba tuliona kuna baadhi ya viongozi waliweza kumpa masaa 16 ya kujiuliza kama ataweza kusaini mkataba katika klabu ya soka ya Yanga ama ataondoka kwa sababu mkataba na Yanga uliisha. Basi unavyoambiwa baada ya kutemwa katika kikosi cha Yanga, ambapo tunaona Yanga wameweza kutema wachezaji 14 na wachezaji 17 wameweza kusalia katika kikosi. Basi unavyoambiwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi ameweza kuingia katika kinyang'anyiro cha wachezaji ambao watatua katika klabu ya soka ya Simba. Hapo awali tuliweza kumuona mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi alihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka Simba. Ndio maana ilimpelekea mpaka mchezaji huyu kushindwa kusaini mkataba katika klabu ya Yanga, ambapo unapoambiwa mpaka sasa hivi basi kuna baadhi ya viongozi wa Simba wameweza kukaa mezani na mchezaji anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi kuhakikisha kwamba kiungo huyu mkabaji anatua katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba kwa sasa safu ya ukabaji inaongozwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Gerson Fraga na kiungo mwingine ni Clatous Chota Chama, lakini ni kiungo mchezeshaji. Lakini kwa upande mwingine Mkude wanamforce tu kucheza namba 6, lakini yeye ni namba 8. Kama tunakumbuka kuna kipindi Simba alikuwa anacheza mchezaji anafahamika kwa jina la James Kotei, basi ndio kitu ambacho Simba kwa sasa wamemisi, japokuwa Fraga yupo lakini hana vile vitu vya butua butua, ndio ni mkata umeme, lakini sometimes kuna vitu fulani vya namisi. Kwa hiyo unamwambia kwa upande mwingine basi unamwambiwa pengo hilo litaenda kuzibwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa hiyo Papy Kabamba Tshishimbi raia kutokea kule Kongo, baada ya kuvunjiwa mkataba ama baada ya kutemwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, basi unavyoambiwa ameingia katika rada kubwa na wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tunaona kikosi cha Simba kwa sasa kinajiandaa katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, yani michuano ile ya mabingwa Afrika, ambapo timu hii imeweza kufuzu baada ya kuchukua kombe la ligi kuu. Kwa hiyo kutokana na ishu ya kuingia ligi ya mabingwa, basi klabu hiyo inahitaji kuwa na wachezaji wengi kwa sababu watashiriki mashindano matatu, yani Azam Federation Cup pamoja na ligi kuu kwa msimu mpya, yani 2020 2021. Kwa hiyo moja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba ambayo inapatikana kule Bunju, Dar es Salaam, basi na mchezaji anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa upande mwingine tuliona Tshishimbi mwenyewe amezunguka na kusema kwamba kwa sasa ndiyo ametimwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, lakini kwa upande mwingine amesema kwamba yeye mwenyewe anaamini kwamba atapata timu siku za karibuni. Kwa hiyo tunajaribu kuunganisha matukio tukiona kwamba mchezaji huyu kwa sababu yuko huru, basi tunaona anaweza akajiunga katika klabu ya soka Simba. Na kuna kipindi tetesi zilivuma kwamba mchezaji huyu atasaini Simba kwa shilingi milioni 100 za Kitanzania, ambapo hapo awali ndiyo ilimpelekea mchezaji huyu kuto kucheza katika timu ya soka ya Yanga. Tumeona alikuja kuibuka tena katika mechi ya watani wa jadi iliyofanyika tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020, ilikuwa ni robo finali, ndipo mchezaji huyu ama team captain wa Yanga alikuja kuonekana tena uwanjani, japokuwa kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba mchezaji huyu ni majeruhi. Baada hapo hatukumuona tena uwanjani, na hii ni sababu kwamba mchezaji huyu alikuwa akitaka kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga. Huyo si mwingine ni Papy Kabamba Tshishimbi anayetokea kule Kongo, ambapo kwa sasa amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ndiyo hivyo. Sasa tudondoshe maoni yako kwa upande mwingine. Wewe unaongelea vipi kuhusiana na issue hii? Je, Papy Kabamba Tshishimbi anastahili kucheza katika klabu ya soka ya Simba? Kwa sababu tumeona kwa sasa inavyosemekana kwamba hana nidhamu nzuri kwa sababu amegoma kusaini mkataba japokuwa timu ilikuwa ikimtaji. Lakini sometimes tusiangalie upande mwingine, tuangalie upande wa mchezaji. Kuna maslahi yake mwenyewe alikuwa anajijekea, labda alikuwa anataka mkataba wa shilingi kadhaa, kwa hiyo labda amezikosa, ndio maana akagoma kusaini mkataba. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Je, Papy Kabamba Tshishimbi atafiti katika kikosi cha Simba? Atuambie hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.